Mispa, wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari.
Aha. Aha. Aha.
Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, kusema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli.
Ndio.
Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wameipokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli, tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori.
Bwana Yesu asifiwe. Andika, mfungo wa kiroho unarejesha vitu vyote vilivyochukuliwa na adui. Mfungo wa kiroho unarejesha vitu vyote vilivyochukuliwa na adui. Kwa hiyo lazima ujue unafungia nini. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mfungo wa mrejesho. Halo, andika, lazima nifunge mfungo wa mrejesho. Usichanganye mambo unapofunga. Lazima ujue unaenda kwa kitu kipi. Simama na kile unachokwenda nacho. Sio leo unaomba mavuno, kesho dakika mbili unaomba pesa, dakika mbili unaomba wateja, unaomba ujenge nyumba, unaomba gari. Mungu akikutazama ajui ya kujibu kwenye engo ipi. Lazima uwe na mpangilio wa mahitaji unapomwendea nani? Mungu. Kama anafunga siku 7, siku ya kwanza naomba jambo gani? Siku ya pili naomba jambo gani? Siku kama ni jambo moja tu, kwamba siku 7 ni jambo hili, nimwendee Mungu kwa jambo hili, naenda kwa mfumo gani? Naombaje siku ya kwanza? Lazima toba na rehema. Siku ya pili unaanza kusifu na kushukuru. Siku ya tatu anza kupeleka haja ya nini? Ya moyo wako, huku ukisifu na kushukuru. Siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita anza kurefresh. Usitumie nini? Nguvu. Siku ya saba maliza. Kwa nini? Siku 6 za Mungu alikamilisha, siku ya saba akapumzika. Kwa kama unafunga siku 7, haimaanishi siku zote umefunga tu kama siku ya saba ni siku ya maombi ya pumziko. Unakuta mtu kila siku nangoa, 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 napiga, napiga. Ndio maana hatujibiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Unafungaje? Na mfungo usiokuwa na maarifa ni sifuri. Mimi nawaambiaga, mimi sifungi mfungo wa dini. Mimi kwa lazima sifungagi. Mimi mfungo wa sheria dini mimi sifungi. Mimi na wala sifichagi. Kwa sababu mfungo kwa lazima watu wa dini wengi wanaofunga hapo, lakini hawaachi uovu wao. Hawataki maarifa. Hawaachi uovu wao. Wanafunga hizo Kwaresma, bado ni wazinzi, bado ni waongo, na hawataki kuacha, na wanafunga sheria, hawafungi kanuni. Ndio maana baada ya ule mwezi, siku ikiisha tu, kaangalia kwenye mabaa, mabaa yamejaa. Walioacha pombe wamerudia pombe, walioacha ukahaba wamerudia ukahaba. Wakati mwingine kujinajisi tu, toka katikati yao. Wanakimbia ile kupakwa majivu kwenye paji la uso. Hizi ibada nyingine hizi, Mungu atusaidie sana. Majivu yapo kibiblia, lakini ilifanyikaga wapi ibada ya kupakwa majivu? Yapo kibiblia, kama fundisha somo siku moja. Sio kwa namna hiyo. Wengi wanaambia ile Ijumaa Kuu usile nyama. Imeandikwa wapi? Angalia, kuna sheria za dini ambazo hazipo kibiblia. Ukiuliza kwa sababu Yesu aliteswa Ijumaa Kuu, iliandikwa wapi kama Ijumaa Kuu usile nyama kwa sababu Yesu aliteswa? Hayo yanaitwa matendo ya nini? Ya sheria. Nisikilize. Hawana tofauti mtu ambaye ananawa hapa, ananawa hapa, ananawa hapa, na mimi nimekuwa safi naenda kuswali kanisani. Sio, unaeleweka vizuri eh? Unaenda kanisani kwa sababu umeoga tu, umepulizia perfume. Ukaenda kanisani ukaambia ni safi. Ni safi nje. Kuna watu wanapulizia perfume na hawajaoga.
Lakini pua zako sikio unajua hii perfume hii mbona ina jasho ndani yake. Funga yako inaambatana na nini? Usifunge sheria, maana itakusaidia, utafanya mazoezi ya afya. Haleluya. Yoeli 2:12 mpaka 13. Nimesema mfungo pia una rarua mioyo yako. Lazima na kusudi ya kurarua. Yoeli 2 aya 12 mpaka 13 na Isaya 58 aya 3 mpaka ya 7. Isaya 58 aya 3 mpaka ya 7. Yoeli 2 aya 12 mpaka 13. Isaya 58 aya 3 mpaka ya 7. Msomaji, chap chap, tarimo, simama.
Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu.
Anaposema rarueni mioyo yako anamaanisha nini? Uchakaze moyo wako kwa toba. Acha mizigo kwenye moyo wako. Huwezi kufunga mfungo wa kiroho angali bado kwenye moyo wako una mizigo umebeba. Nilifundisha juzi somo la maachilio, eh? Hujaachilia, bado una chuki, bado una nini? Rarua moyo, jishushe. Jeruhi moyo kwa kumwendea Mungu. Takasa moyo wako kabla hujafunga.
Mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya.
Ndio. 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 Ndio.
Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake?
Ndio.
Naam, sadaka ya unga.
Naam. Sadaka, unaona, pamoja na kufunga mfungo wa toba, anaenda kwenye nini? Kwenye sadaka. Aya 13, mwisho 13. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 58 aya 3 mpaka ya 7. Kabla hujapeleka, rudia neno lilosema mwanzo, mahitaji yako, toba. Rarua moyo wako, toba. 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 Sema toba. Sema tena toba. Sema tena toba. Sema lazima moyo wangu uraruliwe kwa toba na rehema kabla ya kumwendea Mungu kwa jambo lolote. Ni lazima nitubu kwanza. Msingi wa toba ndio namba ngapi? Namba 1. Isaya 58 aya 3 mpaka ya 7.
Kusema,
Kusema,
mbona tumefunga?
wanasemaga wakifunga, kwa nini hampokee majibu? Anasema hebu anza aya ya kwanza. Anza Isaya aya ya kwanza mpaka ya 7. Anza aya ya kwanza mpaka ya 7.
Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
Piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta.
wahubiri watu wangu kosa lao.
Anasema wahubiri watu wangu salama. Niko hapa kukuambia kuna mahali umefunga lakini umekosea. Kuna vitu vingi umeenda kinyume, ndio maana upokee majibu. Nataka ubadilike, utengeneze, ili wakati unapomwendea Mungu wa mbinguni, mbingu ipate kukusikia. Mwanangu, niko kukuambia kwamba achilia kwanza ili mbingu ikuachilie. Niko kukuambia samehe kwanza ili mbingu ikusamehe. Niko kukuambia jichunguze kwanza ukatengeneze ili mbingu itembee na wewe. Kukutia tu kwamba funga siku 40 utapata hiki na hiki, hakutakusaidia bila kukuambia siri ya kupokea hicho ambacho unahitaji kukiendea mbele za Mungu.
Na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Ndio
Walakini wanitafuta kila siku,
wanasema wanitafuta kama ambavyo leo kanisa linatafuta kila siku. Lengo lao ni jema kwenye kufunga. Wana vipindi vingi vya kufunga, inawezekana ni jema, wanamtafuta kwa bidii kufunga, lakini
hupenda kujua njia zangu,
wanatamani kujua njia zake.
kama vile taifa waliotenda haki,
Yaani ni watu ambao wanatafuta njia za Mungu kama watu wenye haki sana.
wasioacha sheria ya Mungu wao.
Wasioacha sheria ya Mungu wao,
Hutaka kwangu amri za haki,
utaka kwake amri za haki.
hufurahi kumkaribia Mungu, husema,
Husema